Nilipata na mshtuko, nilienda, nilivyofika kweli nilimkuta mdogo wangu yumo kwenye maji na akiwa amelala kifudifudi. Vile vile na yule binti nilimkuta. Baada ya kumkuta yule binti Nilimkuta yule binti akiwa yuko pale pale.
Yuko pale pale.
Kwa hiyo nilimfuata, yani kama Mungu alini
Uhali gani mtazamaji wa MTV Mashushi TV Tanzania. Bana, tunakukaribisha katika mahojiano mafupi kidogo ambayo ni tukio la kusikitisha, tukio la kustaajabisha ambalo linaweza kutokea Kurasini, shimo la udongo. Ni kifo ambacho kimeweza kutokea, kifo cha ajabu sana, na tuko na moja kati ya mwanafamilia ambaye naye tutaweza kuzungumza naye tueleze kifo hiki tunachokwenda kukizungumzia ni kifo cha aina gani. Dada, heshima yako.
Nikurudie brother.
Pole kwanza na tukio hili.
Namshukuru Mungu nimeshapoa kaka.
Na mtazamaji angependa kusikiliza kifupi historia ya marehemu, lakini pia namna ambavyo kifo hicho mlipopata taarifa, mlipata taarifa siku gani, na mlipopata taarifa mlifanya kitu gani, nini ambacho mmehisi kama familia?
Taarifa nilipokea siku ya Jumatatu mida ya mchana saa 8 nilipigiwa simu na mlinzi wangu, maana yule mdogo wangu alikuwa ni msimamizi katika miradi yangu ya parking za magari. Ilikuwa ni Jumatatu tarehe 27 nilipigiwa simu na mlinzi wangu kuniarifu kwamba kuna gari ilikuwa imetoka, kwa hiyo hivyo ililipa pesa, lakini mpokea pesa siku ile hakuonekana, ambaye ndio mdogo wangu anaitwa Alphonse Charles Daniel. Baada ya hapo, kwa sababu na ofisi mbili, niliamua kupiga simu kwenye ile ofisi nyingine kutaka kujua kwamba kwa nini mpaka saa 8 imefika hajaenda kazini. Lakini nilivyopiga simu niliambiwa hata kule yadi hakuwepo. Ndipo niliporudi tena kwa yule mlinzi kumuuliza anachoniambia ni kweli au ananitania, lakini mlinzi aliniambia ni kweli, na ndipo niliponyanyuka, kwa sababu siku ya Jumatatu nilijisikia ni mtu mchovu sana ambaye nilishindwa kunyanyuka. Kwa hiyo kuanzia asubuhi nilikuwa nimejilaza tu kitandani. Basi baada ya hapo nilichukua jukumu la kunyanyuka kwenda bafuni kuoga, na kutoka kuoga nikaenda kwenye ile yadi yangu ya CCM. Kwanza kabla ya hapo nilipiga simu kwa mlinzi kutaka kujua kwamba jana yule mdogo wangu wakati anaondoka alikuwa na nani. Lakini mlinzi aliniambia mdogo wangu wakati anaondoka aliondoka na mkaka mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Tagawa. Nikamwambia mlinzi ana namba yake ya simu, mlinzi akasema hana namba ya simu ya yule kaka. Na baada ya hapo niliamua kumtuma mlinzi. Nilimuuliza mlinzi huyo mtu anapatikana wapi? Mlinzi alinielekeza. Mlinzi wangu ambaye ni kakaangu anaitwa Mauridi alinielekeza kwamba yule kaka kuna sehemu anapatikana. Basi mimi nilimuomba aende pale anipe simu nizungumze naye. Alivyoenda pale alinipa simu, kweli nilizungumza naye na akaniambia kwamba kweli alikuwa naye, ila aliachana naye mida ya saa 6. Na baada ya hapo alivyoachana naye alikuwa na vijana wawili ambaye ni Davido na mkaka mwingine anaitwa Nyandu. Basi kwa sababu namba ya Davido nilikuwa nayo nilimpigia simu. Nilivyompigia simu Davido aliniambia ni kweli walikuwa naye, ila aliondoka na binti mmoja anayefahamika kwa jina la Rehema, ambaye mama yake karibia na ile ofisi yangu nyingine, mama yake huwa anauza genge pale. Basi
Na huyo Rehema ni nani kwake? Alikuwa ni nani kwake?
Kwa mimi siwezi kufahamu, ila kwa jinsi nilivyomuuliza yule mtu mwingine akaniambia kwamba ni mtu ambaye ni rafiki yake. Sasa hakunifafanulia wana urafiki gani.
Kwa maana ya urafiki wa kawaida au mpenzi, mchumba?
Kiukweli hakuweza kunifafanulia kwamba wana urafiki gani. Lakini baada ya hapo niliomba nitumiwe namba ya Rehema. Nilivyotumiwa namba ya Rehema nikampigia simu. Baada ya kumpigia simu kujitambulisha, alikuwa ni mtu ambaye kama kashtuka fulani, akaniambia anahitaji kuonana na mimi. Nikamwambia haina shida. Mimi nilitoka hapa nyumbani nikaenda paka kule, nilimkuta kweli Rehema na mama yake na mdada mwingine. Nikamuuliza, mbona mdogo wangu mpaka sasa hivi hajarudi?
Alichonijibu yeye aliniambia kwamba yeye aliachana naye maeneo ya makaburini na akawa amemwachia mtandio wake. Mimi nilichomwambia, nilimwambia kwa sababu mimi nilijua yule mdogo wangu ni wa kiume na huyu ni wa kike. Kwa hiyo mimi nilichomwambia yule binti nikamwambia kama umemfungia mwachie arudi nyumbani. Akaniambia yeye kwa maelezo yake yeye aliniambia kwamba yule binti amemwacha makaburini na amemwachia mtandio.
Na ukamuuliza makaburini walikuwa wanafanya jambo gani pale?
Nilivyomuuliza yeye alisema kwamba alimsindikiza. Alivyomsindikiza, alivyofika pale makaburini, yule Rehema akamwambia kwamba anaenda nyumbani na atarudi. Kwa hiyo kwa maelezo ya Rehema, na nukuu kile alichoniambia, anasema kwamba yeye baada ya hapo yule mdogo wangu akamwambia amwachie kitu chochote ambacho kinaweza kikamwaminisha kama yeye atarudi. Nasikia mdogo wangu yeye alitaka apewe simu kwa maelezo ya Rehema aliyokuwa akinipa. Kwa hiyo Rehema akaamua, alikuwa amevaa dila, akaamua amwachie mtandio. Basi baada ya hapo kwa maelezo yale, ila mimi nilimwambia nachoomba, naomba mdogo wangu apatikane, maana sio kawaida yake yule kutokurudi nyumbani na simu kazima kutwa nzima. Basi yule Rehema alisema ataenda kumtafuta na atarudi. Mimi nikatoka nikarudi nyumbani, nikaona muda unazidi kwenda. Ilikuwa ni mida ya saa 10 mpaka saa 12, nikamuona mdogo wangu hajarudi. Alimpigia simu mkaka mmoja ambaye anaitwa Davido mida kama ya saa 1, ambaye ni rafiki yake.
Ambaye ni rafiki yake.
Kwa mara ya kwanza alisema kwamba yule binti alimpigia simu akasema yule mdogo wangu amepata simu yake iko hewani. Kwa hiyo mimi nilivyojaribu kuipiga ile simu haikupatikana. Nikamrudia tena yule kijana, nikamuuliza, wewe umesema Rehema amekwambia huyu anapatikana, mbona hapatikani? Yule kijana ambaye ni Davido akampigia simu Rehema, Rehema akabadilisha maneno akasema sijakwambia hivyo, mimi nimekwambia yule atafanyaje? Atapatikana. Kwa hiyo akawa ametugeuzia maneno kwa hivyo. Basi
Na hiyo ilikuwa ni baada ya siku ngapi baada ya kuona harudi?
hiyo ilikuwa ni jioni yake ya Jumatatu, maana yeye alipotea Jumapili. Hiyo ilikuwa ni Jumatatu jioni. Tukaamka Jumanne. Tulivyoamka Jumanne, simu haipatikani wala hajarudi nyumbani. Mimi na baba yake mdogo na wadogo zangu ambaye ni Davido na wenzie, ilibidi tuchukue jukumu la kwanza kumtafuta. Kwa sababu tulivyorudi tena kwa yule binti kutaka kujua yule mwenzie kamwacha wapi, lakini yule binti akawa na viswahili ambavyo havieleweki. Kesho yake nilivyomfuata kumuuliza, kwa sababu ilibidi nifunge safari kutoka yule binti, kwa sababu tulimuuliza mama yake, mama yake akasema yeye haishi naye bondeni. Lakini kwa maelezo yake yule binti jana yake alivyoniambia kwamba yeye alimuacha pale makaburini na akawa ameenda kulala kwa mama yake. Lakini mama yake mzazi nilivyomuuliza, mama yake mzazi alikataa, akasema yule binti hajalala kwake na wala nyumbani kwake alishahama.
Kwa hiyo siku hiyo huyo binti alisema alilala wapi?
Kwa mama yake hakulala kwake.
Na mama yake anasema
Na jibu la mama yake alilotoa pale, anaomba Mungu huyo mdogo wangu apatikane akiwa hai, asipatikane akiwa amekufa. Ndo jibu la mama yake ambalo alisema.
hapo awali huyo Rehema uliwahi kumfahamu pengine kuona akiwa na mahusiano na marehemu
Maana mimi ni mtu ambaye kwa sababu yule mama yake ana genge karibia na ile ofisi yangu ya CCM.
familia? No.
Inaonekana ni binti ambaye alikuwa na mazoea na watu wa pale, kwa sababu mama yake vitu vya gengeni alikuwa anaweka pale. Kwa hiyo kuna kipindi mama yake akawa haji, akawepo yule Rehema ndo anauza genge. Kwa hiyo nahisi wanafahamiana kutokana na kwamba yule muda mrefu yuko pale kwenye ile yadi, na mdogo wangu naye ni sehemu ambayo analala pale.
Ehe, na ulipokea taarifa siku gani baada ya kugundua mdogo wako tayari hayupo duniani, na ulikuwa wapi? Na baada ya kupokea taarifa pia ulifanya kitu gani?
Kabla ya hapo kwanza nilichukua taratibu, kwa sababu toka alivyopotea Jumapili, ina maana niliendelea kumtafuta. Sikukaa kimya, niliendelea kumtafuta. Lakini kuna mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Lukumani, alitumiwa message ambayo ilikuwa ni Jumatatu saa 5 ikimuuliza wapi hiyo.
Yule Lukumani alikuwa ni rafiki yake na mdogo wangu, ambako pale mdogo wangu anaposhinda ofisini na yule mtoto naye huwa anapenda kushinda, ni rafiki yake na marehemu.
Alimtumia message marehemu.
Ambayo ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ile message ya siku ya Jumatatu ilinitoa wasiwasi. Nikajua labda mdogo wangu yuko hai, kuna sehemu tu yupo. Nikaendelea kumtafuta, nilienda hospitali zote, nilienda mochwari zote na nilitoa taarifa kituo cha polisi. Kwanza nilianza Kiwarodi, Kiwarodi wakaniambia niende Chang'ombe, na Chang'ombe wakaniambia kwa sababu eneo langu la kutoa taarifa ni Kiwarodi, hivyo nirudi Kiwarodi. Kwa hiyo nilivyorudi Kiwarodi nikafungua faili. Baada ya kufungua faili wakanipa RB ambayo ilikuwa ni Jumanne ile. Kwa hiyo mimi nikaendelea kumtafuta Jumatano. Tukaona kutokana na kwamba yule dada alisema kwamba alimwacha mabwawani karibia makaburini, kwa hiyo ikabidi sisi tuchukue jukumu la kwenda kumtafuta kule makaburini.
Mabwawani hapo Shimo la Mavi, si ndio? Au
Tulianza kwa sababu mabwawani na makaburini ni karibu. Kwa hiyo tulimtafuta pale makaburini kote hatukumpata, na tukaenda mabwawani kote tulimwangalia hatukumuona. Kwa hiyo tukachukua jukumu la kwenda kumtafuta mochwari sasa. Tukamtafuta mochwari ya Temeke na Barracks, tukaambiwa hawana mwili mpya. Kwa hiyo sehemu ambayo nilikuwa nimebakiza ni Muhimbili na Mwananyamala. Kwa hiyo ile ilikuwa ni Jumatano ambayo ndo siku tulishinda kule mabwawani tukiwa tunamtafuta. Lakini baada ya hapo hatukumuona. Ila Alhamisi asubuhi ilikuwa ni mida ya saa 2. Nakumbuka nilikuwa naoga bafuni, nilipigiwa simu na nilikalili namba ya mbele tu ambayo ni namba 62, kiniambia kuna mwili umeonekana huko mabwawani unasadikika ni wa mdogo wako. Nilipata na mshtuko. Nilienda, nilipofika kweli nilimkuta mdogo wangu yumo kwenye maji na akiwa amelala kifudifudi. Vile vile na yule binti nilimkuta. Baada ya kumkuta yule binti,
yuko pale pale.
nilimkuta yule binti akiwa yuko pale pale. Kwa hiyo nilimfuata, yani kama Mungu aliniongoza, kwa sababu ndo mtu wa mwisho aliyekuwa na mdogo wangu. Nilimfuata nikamwambia, unaona, kwa sababu zile siku zote tulizokuwa tunamtafuta marehemu tulikuwa tunamtafuta naye. Kwa hiyo nilimfuata. Baada ya kumfuata nikamwambia, huu msiba wa kwangu mimi na wewe twende tukarie. Basi baada ya hapo walipiga simu nadhani kwa RPC kwa ajili ya kuomba usafiri, na baada ya hapo polisi walikuja. Walipokuja wakautoa mwili tukaupeleka mochwari. Baada ya kupeleka mochwari nikarudi kituo cha polisi nikiwa na yule binti. Mimi nikatoa maelezo kama jinsi nilivyotoa. Wakaniuliza huyo binti yuko wapi, nikamwambia yuko nje. Basi baada ya hapo kweli yule binti aliitwa, alitoa maelezo. Baada ya yeye, kwa sababu ya baada ya kuingia kutoa maelezo si tuliondoka. Basi baada ya kuitwa yule binti na yeye alitoa maelezo, lakini aliachiwa.
Aliachiwa.
Ndio.
Yaani hakuwekwa labda kwamba yeye ana pengine anaweza kahusika kwa namna moja ama nyingine kulingana na namna alivyozungumza, alipewa dhamana.
Sijui kama alipewa dhamana kwa sababu tulimwacha alikuwa peke yake. Muda kidogo sisi tukawa tumesharudi nyumbani hapa, tukamuona na yeye amekuja anasema ameachiwa. Na mpaka tunaenda kumstiri mdogo wetu, yule binti alikuwa yuko nje.
Leo ni siku ya tano toka tukio hilo litokee. Pengine ni harakati gani ambazo umezifanya kuhakikisha pengine swala hili ni kubwa sana, na ukiangalia watu ambao ni watuhumiwa ambao wanatakiwa pengine watoe maelezo ya kutosha, akiwemo huyo dada yuko nje, nini ambacho umekifanya?
Kwa sasa kutokana na kwamba msiba wenyewe ulitokea Dana, kwa sasa hivi niko mkoani, kwa hiyo ninasubiri nitakaporudi da basi nitafanya processes zitakazokuwa zinaendelea.
Okay.
Na pale mabwawani pale kuna askari, pengine hakuweza kutoa ushirikiano wa aina yoyote kwamba sisi tunalinda hapa mabwawani, pengine kuna watu walifika pale hawakususpect mtu yoyote,
Kwa kweli mimi maana nilikuwa yani tuseme sijielewi, ila alikuja askari mmoja akaniomba namba yangu ya simu, akachukua na jina la mdogo wangu, basi hakuna chochote kingine kilichoendelea.
kujaribu kwenda kufungua labda kesi pale.
Maana nilivyotoa maelezo, ina maana kutoa maelezo si ndo kufungua kesi kwenyewe. Kwa sababu mpaka tulipoamua kufanya postmortem ina maana tayari tumeshafungua kesi.
Labda kitu kingine ambacho hapa hakuna mfanyakazi, labda mfanyakazi mwenzake unaweza akatupatia maelezo mengine, labda mara mwisho alionana naje, na
Bani wako hapa nadhani wao kwa sababu ndo walikuwa watu wa mwisho kuwa naye, labda wanaweza wakakueleza kiundani zaidi nini kilitokea na nini kiliendelea.
basi tunaweza tukamwomba mtu mmoja hapa ambaye ni mfanyakazi mwenzake. Ni yupi kati ya hawa? No. Huyu hapa. Ndugu mtazamaji, unaweza ukatazama, haya ni mahojiano ya ndugu wa marehemu, lakini hapa tupo na moja kati ya marafiki wa marehemu, lakini pia mfanyakazi mwenzake. Bana, habari yako?
Safi mjomba.
Pole na tukio hili.
Asante sana shapo.
Bana, tunataka kujua kwamba tukio kabla halijatokea, marehemu ambaye ni rafiki yako wewe na mfanyakazi wako na mfanyakazi mwenzako, ni nini ambacho unaweza kutueleza kwamba ulikiona labda anatoka au alikuwa katika hali gani, na kingine labda pale sehemu ya kazi kuna watu walikuwa pengine wana ugomvi,
Kwa siku ile kweli mimi nilikuwa nayo siku ile kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu na aliniita. Ila kwa siku ile kuna mtu alikorofishana naye, sema sio ugomvi wa kusema ni kwa sababu ule ugomvi uliishia pale pale au kuendelea.
ulikuwa ni ugomvi wa namna gani?
Au walipishana kauli tu katika hali ya matumizi, walipishana tu kauli.
Kwa ikawa imeisha vizuri.
Na kama vizuri na akasuluhisha pale ugomvi ukaisha.
Na baada ya hapo ulivyopokea taarifa ya kuwa haupo naye tena au hayupo kazini, nini ambacho kama rafiki au mfanyakazi mwenzako mlifanya? Na baada ya kufanya nini ambacho ulikigundua wewe kama rafiki na mfanyakazi mwenzako?
Kwa mimi nilishtuka kwa sababu siku ile nilikuwa naye. Na nakumbuka mara mwisho akaondoka na huyo msichana wa kuitwa Rehema.
Ulishuhudia wakati anaondoka naye?
Amna, kwa sababu mimi hata kuniaga.
Na huyo Rehema ni rafiki yake, mpenzi wake au ni nani?
Rehema ni rafiki yake, hana mahusiano yoyote na yule.
Okay, na tuambie labda pengine kwamba pale umbali wa kutoka pale mnapofanya kazi na hapo mabwawani ni umbali kiasi gani, ambapo kama alivyoeleza dada marehemu kwamba ndipo mwili ulipokutwa, ni umbali kiasi gani?
Hapa na umbali kama kilomita 1.5 fulani, kuna umbali.
Ni maeneo ambayo ashai kukuambia kwamba mi mara nyingi huwa nakwenda kukaa pale
Kama hapo alipoachana naye tulikuwa tunashindaga mara ya mwisho.
hapo makaburini,
Tulikuwa tunakaga kaaga muda wa nyuma kidogo tulikuwa tunakaga kaaga. Ila kuna ugomvi ulitokeaga kule tukawa twendi tena.
pale makaburini.
Huko maeneo ya kule Mabwawani.
Kwa kufikiria tu kikawaida kwamba kibinadamu na namna ambavyo unamfahamu marehemu, labda alikuwa ni mkorofi, ana mabifu na watu
Kwa ukorofi marehemu sio kusema mkorofi na mabifu kule bondeni pale kwa na ugomvi hapa na pale. Sasa wa kawaida.
kawaida tu.
Sema sasa sijajua katika kifo chake.
Okay, na ulishuhudia mwili
Mwili naushuhudia. Naushuhudia asubuhi mapema.
asubuhi baada ya siku moja baada ya yeye kutoonekana, ilikuwa siku ya pili.
Amna, tulimtafuta kama siku tatu, ambao siku ya kwanza ambao ilikuwa ni Jumanne, kwa sababu Jumatatu sisi alikuja kaulizia, tukamwambia mimi nilikuwa naye Ila niliachana naye sasa sijajua alienda wapi na mimi kuniaga. Jumanne tukamtafuta. Jumanne tukamtafuta mabwawani kule makaburini, hatukumuona. Tukamtafuta tena Jumatano.
Yaani mabwawani kule mlifika baada ya kuona hayupo?
Mabwawani tulifika siku ya kumtafuta, siku ya kwanza bado tunamtafuta, tulipita kule mabwawani tukamwangalia, hatukuona mwili, hatukuona kitu chochote makaburini pale, hatukuona kitu chochote.
Okay, na labda kuna kitu kingine ambacho labda unaweza ukazungumza kuhusu tukio hili lilivyotokea, namna ambavyo pengine wewe unamfahamu marehemu na pia tukio lenyewe limeweza kuliona, kulishuhudia, ni kitu gani ambacho unaweza ukazungumza?
Kwa kweli mimi tu nilikuwa naomba tu yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke ndo mtu wa mwisho kuondoka naye. Kwa yule mwanamke kuna kitu atakuwa anajua. Kwa sababu gani? Hata tulipompeleka kule kituoni aliojiwa tu akaachiwa akaondoka. Na mara ya mwisho yeye ndo aliondoka naye yule mwanamke, na akaniacha mimi pale. Kwa katika moja namna moja au namna nyingine yule mwanamke atakuwa kuna kitu anakijua.
Kwa hiyo nani akamatwe au
Kwa sababu hata kubanwa maana alienda akatoa maelezo akaachiwa. Hata kubanwa alitoa maelezo akaachiwa.
na labda hiyo kesi ilipotea kituo gani?
Kilwa Road hapo.
Okay, basi nakushukuru sana.
Asante.
Yes, ndugu mtazamaji, huyu alikuwa ni moja kati ya marafiki na mfanyakazi mwenzake marehemu, lakini bado kuna wanafamilia ambao pia wanaweza kazungumza. Baba mdogo, basi tunaweza kaenda, tunakwenda kuzungumza na baba mdogo, anaweza akazungumza kuhusu kifo hiki ambacho ni cha mwanaye. Mzee, shikamoo.
Mara hapo jambo bwana.
Safi, pole
Bana, nimeshapoa.
bana. Tunaona tukio hili ni la kushangaza sana. Mtu anatupwa sehemu ambayo ni mbaya sana namna hiyo. Wewe kifo hiki unafahamu kitu gani au unaweza kutueleza kitu gani ambacho unakifahamu kuhusu hiki kifo, labda kilikugusa kiasi gani?
Kifo hichi kimenigusa kwa moyo ambayo nimeumia sana. Kwa sababu siku ya Jumanne mimi ndio napata taarifa kwamba bwana mtoto wako hayupo, kutoka kwa nani? Kwa mjukuu wangu ambaye niko naye pale nyumbani. Naona? Basi akaniambia babu, we Fonsi amepotea, hatumuoni. Sikio mimi nilala nyumbani, mimi mwenyewe ni mlinzi. Naona? Sikio sikuenda kazini. Siku ya Jumanne ndio nikamkia nyumbani. Ndio ananipa taarifa. Basi aliponipa taarifa, nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje? Basi tukabidi tuunganikane kati ya jamaa zake, mpwa wangu, tukaungana nao tuangalie, je, huyu mtu amepotea katika mazingira gani? Lakini marafiki zake wakaongea, bwana, huyu mtu alikuwa na binti fulani ambaye ni Rehema. Unaona? Huyu Rehema anaishi wapi? Anasema anaishi Bondeni. Basi tukaunganikana asubuhi hiyo. Ikiwa mimi na rafiki zake na mpwa wangu ambaye na mimi niko naye. Tukafika mpaka kwa yule binti. Kwanza kabla tujafika, kwanza tulianzia makaburini. Tukasearch mle, tukaangalia, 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 kwa kweli hatukupata chochote. Tukateremkia kwa yule binti. Basi tulipofika kwa yule binti tukamkuta yupo. Basi yule binti alipotoka tukamuuliza, bwana, tunamtafuta kijana wetu ambaye ni Fonsi. Na kweli yule binti hakukataa.
Nasema ni kweli.
Ni kweli nilikuwa naye. Katika maelezo yake mimi jinsi nilivyomuuliza pale, nilipomkuta, akasema kweli mimi marehemu, eti marehemu Fonsi nilikuwa naye, ila tuliachana naye usiku maeneo ya makaburini. Unaona? Basi niliachana naye maeneo ya makaburini usiku. Basi nilichomuomba mimi nikamwambia, bwana, sasa kinachotakiwa tushirikiane, sababu wewe ndio mtu wa mwisho, ni hakuna mwingine ambaye alikuwa naye. Basi yule binti hakukataa, tukaungana naye kuweza kufanya nini? Kufanya upelelezi. Basi tukafanya upelelezi, tukafanya upelelezi, tukafanya upelelezi, ambapo ni siku ya Jumanne sasa. Tukafanya upelelezi vizuri.
Kwa kweli hatukupata majibu. Tukitafuta kwenye simu hakuna mawasiliano. Basi baadaye tulirudi nyumbani hapa kwa mpwa wangu, tukawa tumeshirikiana na wanandugu hapa, 1 2 3, basi jamani, sasa tunafanyaje? Tukapumzike, tujue kinacho, sababu taarifa kote tumeshatoa. Tukamtafuta mochwari, tukamtafuta polisi, basi tukaenda nyumbani kwenda kupumzika.
Na huyo Rehema labda wewe unahisi anaweza kawa labda ni rafiki tu wa kawaida au mpenzi wake, kwa sababu kuachana usiku na tukio la kusema ameachiwa mtandio ili aweze kurudi, nini ambacho pengine kipo hapo unaweza kukitazama?
Mimi kwa muono wangu yule binti alikuwa ni mtu wake wa karibu kwa muono wangu, kwa sababu hata kama ni rafiki, kwa sababu yule binti alitamka neno moja kwamba yeye ana mtu wake. Unaona? Sasa mimi kwa mtazamo wangu sasa nikajikuta labda mwanangu aliingilia katika masuala ya yule binti akiwa na mtu wake. Naona sasa ndio mjengo wa difu lilitokea pale, ugomvi ule.
Sasa kwa maana tunaweza tukasema kwamba Rehema anaweza kawa na mtu wake, alafu labda marehemu naye alikuwa labda anamtaka Rehema.
Umeniuliza swali moja zuri sana. Yaani Rehema yule binti alikuwa na mtu wake. Unaona jinsi ninavyomnukuu mimi alivyoongea kwamba yeye ana mtu wake, lakini huyu ni rafiki. Sasa kama ni rafiki, kwa muono wangu usiku huo wa manane mlikuwa mnafanya nini? Unaona? Kwa hiyo muono wangu mimi ndio ulikuwa ni hivyo.
Kwa mfano jeshi la polisi katika upelelezi tunajua wako vizuri kwenye upelelezi, lakini pia hakuna sehemu ambayo ina mapungufu. Kwa mfano swala hili polisi wanaweza kaanzia wapi?
Swala hili polisi natakiwa lianzie kwa huyu binti ili atuambie ukweli kwa huyu binti.
Pole sana mzee.
Nashukuru sana ndugu mwandishi.
Na labda kuna kitu kingine kama wito kwa jamii yetu, kwa sababu tukio kama hili ni tukio kubwa sana, ni tukio baya sana, ni tukio ambalo linastaabisha. Ni neno gani ambalo unaweza kulitumia hapo? Na pia kwenye namna ambavyo polisi umeweza kulichukulia hili swala kama swala zito kama lilivyowagusa nyie, ni kipi ambacho unaweza kuzungumza hapo?
Mimi wangu upande wangu mimi kwa muono wangu nilichokuwa naomba kwanza sisi ambao tunaishi kama binadamu kujuana, tusikae na masuala ya kuwa na chuki zile za hapa na pale kijamii. Na upande mwingine kama serikali, lile eneo ambalo liko pale maeneo ya bondeni, asilimia kubwa wanaishi vijana ambao kwa kweli wapo kama hawapo, yani walishakata tamaa na maisha, hawana maadili yani katika jamii, yani yani katika jamii hawapo.
Wana maadili, wavuta bangi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa niomba serikali kama serikali ifanye mkakati wowote, yani kuweza kama ni kuweza kuhamisha wale vijana, kama ni kubaki nyumba zenye familia ambao ndugu wapo basi zibaki, lakini wale vijana wanaoishi mazingira yale pale. Na isitoshe pale pale nikaomba polisi ijitahidi sana yale mabwawa yafanyiwe urekebisho, kama ni kuzungushwa senyenge yazungushwe senyenge. Kwa kweli kwa kitendo kilichotokea, basi ndugu mtangazaji, nashukuru sana.
Labda kingine hapa tukimalizia, ulinzi wa pale ambao uko pale, kuna askari pale, nafikiri kama sijakosea ni Suma JKT, waliwapa ushirikiano gani?
Pale ni kwamba ukianzia kwa GSM kuna kamera, unaona, ukirudi pale sawa, kuna Suma JKT wako pale, lakini kwa kile kitendo kilichotokea pale, wale Suma JKT ina maana hawakutoa ushirikiano wote na wala hatukuona
Hakuna ushirikiano.
kilichofanyika.
Basi mimi nikupe pole sana pamoja na familia kwa tukio hili kubwa sana ambalo limeweza kutokea, ambalo limeweza kuumiza mioyo ya wanafamilia. Ni tukio ambalo kiukweli sio la kusema kwamba watu waendelee nalo. Umeona kwamba watu wanatakiwa kulipiga vita, ukianzia kwenye jamii mpaka serikali kuu. Tuzungumze kitu cha mwisho. Polisi wamewasaidia kitu gani kwenye hili swala hili?
Polisi upande waliosaidia ni kwamba siku tunapata taarifa kwamba mwili wa marehemu umepatikanika katika bwawa. Basi wenyewe walichokifanya walikuja wakautoa mwili, basi tukaupeleka mochwari, na hapo tukiwa na hiyo binti vizuri. Basi baadaye sisi tukarudi kwenye matanga hapa nyumbani sasa kufanya utaratibu unaendaje. Lakini nilikuja kujikuta kwamba mimi nilikuwa nimekaa pembeni, kuna kijana mmoja ambaye ni rafiki wa marehemu anaitwa kwa jina la utani anaitwa Davido. Akaniambia, mjomba, nimemuona Rehema yule pale. Rehema njoo kumwangalia. Nikamuona. Ila baada ya mida kama ya saa moja alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Aliondoka. Kwa hiyo ndio hilo la kwangu ambalo
Basi asante sana.
na mimi nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ndio.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni bamdogo wa marehemu ambaye ameweza kuzungumza namna alivyoguswa na kifo hiki cha mwanae. Lakini bado tunakuambia tunakuwa na mazungumzo na baadhi ya wanafamilia pia, ambaye nafikiri naye atazungumza namna swala hili ambavyo umeweza kulipokea. Bana kaka, habari?
Asiye safi ndugu yangu kwema.
Pole sana.
Asante sana ndugu yangu, tushapoa.
Bana, wewe unazungumziaje kuhusu hili tukio ambalo limeweza kuwagusa kama wanafamilia, kifo cha kakako, I mean kakako sijui ni mdogo wako?
Marehemu ni mdogo wangu. Mimi ni wa kwanza, yeye ni ananifuata. Unajua ilivyo ngumu kufiwa na ndugu. Inauma sana. Ni jambo ambalo limenigusa mno mno mno. Ni mdogo wangu na pia alikuwa ni kijana mdogo sana. Asante sana. Mimi ni mkazi kwa sasa hivi makazi yangu yapo Kilimanjaro Moshi. Na nilipokea taarifa za msiba Alhamisi asubuhi wakati najiandaa kutoka na niingie kazini asubuhi kabisa, nilipigiwa simu na dadangu mdogo. Akaniambia, bwana, una taarifa yoyote? Nikamwambia hapana, sina taarifa yoyote. Nikamwambia, alienda direct, hakutaka kunificha. Akaniambia mdogo wako amefariki. Kiukweli nilichanganyikiwa. Nilijua ni utani nini hiki. Nakumbuka alikata simu. Nikampigia tena nikamwambia unasemaje au sijakusikia vizuri labda. Akasema mdogo wako amefariki. Akasema na nakumbuka alikata simu tena. Akasema jikaze, jikaze. Kiukweli nilichanganyikiwa. Nilivurugwa sana. Kwa hapo hapo muda huo huo nilibidi nijiandae muda huo huo. Sema yani nilichukua tu begi nikavaa nguo, nikavua nguo za kazini hivyo, nikapanda gari nikaelekea Dar es Salaam. Mara bwana, kufika Dar es Salaam nakumbuka ni kutoka Moshi mpaka Dar es Salaam kuna kaumbali kidogo, maana na muda niliotoka hapa Kilimanjaro kwa kama mida ya saa 4 saa ngapi hivi. Basi nilifika Dar es Salaam kama mida ya usiku saa 4 saa 4 saa 3 huko. Nilifika kweli nikakuta pale nyumbani kwa dadangu kuna dalili zote za msiba. Sikuweza kuwauliza kwa sababu hali niliyokuta pale na situation nzima nilikuta watu wana majonzi sana, kwa sikuweza hata kukaa nikisema anze kunisimulia ilikuwaje.
Na tumesimuliwa mengi sana kuhusu tukio hili la kifo, mengi yamezungumzwa. Ni kitu gani ambacho pengine wewe ungependa kuzungumzia msiba huu, tukianzia kwenye tukio ambalo nafikiri umesimuliwa namna ilivyokuwa, namna alivyokuwa anaishi. Unahisi shida iko wapi?
Na kwa nilivyosimulia scenario nzima ilivyokuwa, sasa ni kitendo kwanza cha kinyama. Yaani kumuua binadamu mwenzako na kwenda kumtupa kwenye mabwawa ya maji kama yale, ase ni kitu kibaya sana. Nilikuwa naomba kwa vijana Vijana tuangalie sana na makundi ambayo tunatembea nayo, unaona bwana, na tusiwe na roho za kikatili namna hiyo. Kutoa uhai mwenzako ni jambo hata Mungu alimpendezi. Ni kitendo cha kinyama sana ulichomfanyia mdogo wako. Najua nashindwa hata kuongea, sio niongee nini.
Ni inauma sana, pole sana, na tunajua ni namna ambavyo tunajaribu kuiangazia jamii iweze kujua pengine maisha ya kuishi. Hatuna namna ya kufanya kumrudisha ndugu yetu aliyepotea, lakini ni kitu gani ambacho pengine unaweza kutoa kama wito kwa serikali, kwa sababu tumeona jamii ni muhimu sana. Jamii ni muhimu sana ikiwa na mienendo mizuri. Tendo kama hicho ni cha unyama, ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumza?
Kwa serikali nilikuwa naomba sana pia kwa jeshi la polisi liweze sana kuzingatia ulinzi, maana kwa mida ambayo nasikia story ilivyokuwa, kwa mida ambayo aliondoka mida ya saa 8 usiku ile saa 7 saa ngapi, eti kama kungekuwa na ulinzi ushirikishi, mitaa inaweka ulinzi, na kwa watu wanazunguka mtaani ni kuangalia ulinzi wa eneo husika. Hata pale kwenye mabao yenyewe nilisikia kuna ulinzi pale wa Suma JKT, lakini sijajua sasa ilikuwaje mpaka mtu akafika kule, sijajua alikuwa wapi. Lakini nilikuwa naomba sana serikali izingatie sana sana la ulinzi kwa maeneo kwa muda wa usiku, maana nahisi hata kama tukio lilitokea usiku basi kulikuwa kuna vurugu au kulikuwa kuna kitu ambacho kiliendelea. Na itaweza kama kulikuwa kuna ulinzi wa kutosha, jambo lingedhibitiwa vizuri. Hata ule mwili nahisi usingefika pale.
Bana, pole sana.
Asante sana ndugu yangu.
Sisi tunakushukuru kwa maelezo yako kama mwanafamilia, na sisi tunatoa pole pia kwa tukio hilo. Asante sana. Mtazamaji, huyu alikuwa ni kaka wa marehemu ambaye ameweza kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na kifo cha marehemu. Bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya, kuna mfanyakazi mwenzake
Mwite Maulidi, huyu kijana naye alikuwa naye siku.
Maureen alikuwa naye. Yes, mtazamaji, tumeweza kuzungumza na wanafamilia wa ndugu wa marehemu, lakini pia kuna mmoja kati ya rafiki wa marehemu naye pia angependa kuzungumza mawili matatu, kipi ambacho anakifahamu. Habari yako?
Salamu.
Pole sana na msiba.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Maulidi Abedi.
Okay, na nini ambacho unaweza kuzungumza hapa kupitia MTV hapa kwamba msiba huu au tukio hili wewe umelipataje na namna gani unaweza kalielezea?
Mimi kwanza ndio ambaye nilikuwa ni mfanyakazi mwenzangu. Na ni tuseme mimi yeye anafanya kazi mchana, mimi nafanya kazi usiku. Kwa hiyo mimi nampokea usiku, asubuhi anakuja kunipokea mimi. Sasa siku hiyo, siku ya Jumatatu, Jumapili alinipita pale nyumbani, nani pale kazini kwangu mida ya saa 6. Nipo na mwenzio ametoka zao hivi kutembea tembea, akaniambia bwana mjomba, nenda zangu wapi? Na zangu kulala. Nikamwambia poa. Sasa alivyoondoka hapo, asubuhi yake mimi naamka mida ya saa 2, nauliza wale kuna vijana ambao wanakujaga pale kuja kukaa kaa pale kazini kwangu. Nikawauliza, jamani, Alfonsi hajafika?
Maana yeye ndio itakuwaje kukutoa,
Hajafika. Mimi nikaambiwa bado hajafika. Sasa nikakaa nimekaa mpaka mida ya saa 5 hivi. Nikasema sio kawaida yake. Je, nimpigie nani? Dada Eliza. Nikampigia dada Eliza simu, dada Eliza, Alfonsi mpaka sasa hajafika. Akaniambia subiri kwanza. Hajafika kwa sababu gani? Akasema ngoja nipige simu CCM, ndo akapiga simu CCM. Akanipigia na mimi simu.
ambayo ni sehemu nyingine ya kazi yenu,
Ambao ni sehemu yetu ya pili. Akanipigia mimi simu tena. Kaka Mau, sitaki utani wako. Mimi nani unanitania? Nikamwambia mimi sijakutania hata siku moja.
ambayo ni dada yake.
Dada yake Eliza. Mimi sijakutania hata siku moja. Sasa mara kidogo ndo sio nimalize vipi.
Baada ya hapo ndo ukapata taarifa kwamba hatupo naye au?
Hiyo ni Jumatatu ambayo ndio siku ambayo amepotea.
Na baada ya kupata taarifa kwamba hatupo naye tena, mfanyakazi mwenzio, rafiki yako, wewe ulihisi ni kitu gani? Shida ni nini?
Sijesi kitu chochote kwa sababu mimi jinsi alivyo nitoka pale mida ile mida ya usiku sijajua tena ambacho kitu ambacho kimeendelea mbeleni.
Rehema amezungumzwa sana, ashai kufika pale kazini kwenu mara kwa mara?
Kwa Rehema sijawahi kumuona, ila tu nilikuja kumuona baada ya tukio kufanyika ndo nakuja kumuona Rehema mwenyewe. Rehema mwenyewe ndo yule.
Na labda rafiki yako alikuwa ni mtu wa namna gani marehemu?
Yaani kusema kweli siwezi kumzungumza vibaya. Yaani kwanza ni anapenda kwanza vijana wenzie. Halafu sio mtu wa matukio, sio mtu mgombanishaji watu. Sio yani tuseme yuko vizuri.
Basi sisi tunakushukuru.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji, tumezungumza mambo kadha wa kadha na baadhi ya wanafamilia, lakini marafiki wa marehemu. Lakini mbele yangu hapa nipo na rafiki ambaye siku hiyo anazungumza alikuwa naye. Kaka, habari?
Salama blaza, inakuwaje?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani.
Bana, marehemu kwanza unamzungumziaje kwa ufupi?
Mimi marehemu ni rafiki yangu mkubwa tu.
Rafiki yako. Na siku hiyo kabla ya kifo kumkuta au jambo hilo zito kumkuta, ulikuwa wapi?
Mimi kama mimi mara mwisho nilikuwa naye tulikuwa tunakula chakula. Siku ya mwisho naachana naye, afu kulikuwa na mwanamke yupo naye anapiga piga naye story, mara mwisho ndo aliondoka naye.
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Ilikuwa usiku kama saa 5.
Saa 5 usiku. Na huyo ni rafiki yake, mpenzi wake au nani? Kwa namna unavyofahamu.
Yule pale mwanamke ni rafiki yetu tu, kama namuonaga anakujaga pale mtaani nini. Sema sina mazoea naye kivile, afu sijajua katika mahusiano wao jinsi walivyo yani.
Ila muda huo alikuja naye au huyo mwanamke alimfuata hapo?
Huyo mwanamke hapo alikuja, sijajua sasa alikuwa na chati naye au kuna mtu alikuwa na chati naye rafiki yetu mwingine au sijajua.
Na baada ya hapo ulivyopata taarifa kwamba tayari hatupo naye, nini ambacho kilikuja kwenye akili yako?
Mimi kama mimi, kifo cha ndugu yangu kwanza kimenistaajabisha katika moja na mbili, afu mara mwisho kwa sababu aliondoka na yule pale mwanamke. Yaani mimi mwenyewe nikashangaa kaondoka naye afu sasa itakuwa kapotea vipi? Hata serikali yenyewe inachukulia vipi jambo hili hapa hili? Ndugu yetu tukamtafuta siku ya kwanza hatujamuona. Siku ya pili asubuhi tunakuja kumuona mabwawani kafariki ndugu yetu. Lazima mwenyewe ushangae mjomba, inakuwa sio kweli. Hata serikali yenyewe inachukulia vipi yani katika kifo cha ndugu yetu, vipi inakuwaje?
Na wewe labda ulikuwa unahisi serikali ifanye kitu gani, hususan jeshi la polisi kwenye kesi hii?
Kwenye kesi hii mimi naomba serikali isaidie sana, kwa sababu sisi vijana on time wote tupo katika kazi nyingi, bodaboda nini. Kwa on time unatakiwa tusaidiane katika moja na mbili, ijulikane ukweli vipi, akamatwe mwanamke tumuoji, tupate ukweli vipi, yani ndugu yetu kapotea potea vipi, katika mazingira gani ya kutatanisha.
Kwa hiyo unahisi pengine jeshi la polisi halijafanya? Tukizungumza hizi ni siku ya nne toka tutambue hatupo naye.
Sasa hao serikali katika uchunguzi wao, mi sijatambua chochote hadi leo, hadi nyinyi wenyewe wakubwa mnakuja hapa ni inakuwa hivi, bado katika upelelezi hatujajua.
Kwa hiyo anzie wapi?
Yaani mimi nachoomba hata ule mwanamke kwanza akamatwe kwanza, tuchukue kwanza, ndo tutapata ufafanuzi ilikuwa vipi naye mwisho alivyoondoka naye, ameachana naye wapi, ilikuwa vipi hadi hatima alipomfika marehemu.
Bana, mimi nikushukuru.
Shukrani mjomba, sema serikali isaidie sana jambo hili.
Asante sana. Pole sana.
Yeah.
Mtazamaji, na huyu ni moja kati ya rafiki wa marehemu ambaye naye anaweza kuzungumza mambo mawili matatu kuhusu jambo hili ambalo limetokea, kifo cha marehemu. Bana, mambo vipi?
Fresh blaza.
Pole sana.
Fresh, tushapoa. Mimi mpaka dakika tunaongea naye nishapoa. Ningekuwa sijapoa, usingeniona hata kwenye nini kama hii. Yaani mpaka nipo hapa nishapoa blaza. Yaani nimepoa kweli, lakini kupoa kwangu sio kama nimepoa. Bado mimi sijapoa mpaka nipatikane mwafaka wake kwa hili jambo. Sababu mimi ndugu yangu nimeishi naye. Sizungumzii kuishi naye kama alivyoishi na familia yake. Mimi nimeishi naye kwa kazini kwake. Kwa sababu kazini kwake na kwangu mimi karibu. Kwa hiyo ina maana akienda kazini kwake mimi namuona, akiwa anarudi namuona. Kwa hiyo yani kuna vitu fulani kwamba katikati vimetokea vya kupotea, mpaka mpatikana maiti, mpaka mfanya nini. Yani kuna vitu mimi mwenyewe mpaka dakika vinanistaabisha. Kutokana na siamini hana michezo hiyo kwamba yeye akitoka kazini kwake akipita pale kijiweni kwetu anatuaga, anatusalimia, yanarudi zake chini. Muona sasa tatizo la kupotea mpaka kwa siku mbili siku tatu kaonekana kwenye hali ile ya mabwawani, mimi mwenyewe kusema inastaabisha.
Na familia na baadhi ya marafiki zake wamezungumza mengi, nafikiri umeweza kusikia. Nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusu tukio hili?
Mimi tu kweli siwezi kulizungumzia sana kati serikali ipo bwana. Maana sisi tunaishi kwa serikali. Na jambo lolote likitokea zito kama hili sisi tunaiachaga serikali. Japo serikali sometimes moja na kwa sisi vijana wadogo kama sisi tunapotea katika umri mdogo wanatupotezea. Lakini nakuwa wanakosea kwa sababu sisi napo ni binadamu. Na sisi ndo serikali wenyewe. Japo kuna serikali juu kabisa ya mama. Muona na ninavyoamini serikali ya mama kwa hili tatizo lilotokea, kama wakiamua hata kesho najulikana nani alomuua yule rafiki yetu. Kutokana na serikali ya mama ina nguvu kubwa na inafanya kazi, inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ina maana ana watu wengi mama. Ina maana yeye mwenyewe hata akitupa wapelelezi wake akifanya nini, ndio maana tumekaa hapa kwenye media itusaidie serikali na mama mwenyewe kama anatusikia na atuona atusaidie kwa hili jambo, kwamba ndugu yetu kaondoka, lakini hajaondoka hivi hivi peke yake, yule kuna mtu kamuondosha.
Na unahisi ni kitu gani ambacho pengine kinachelewesha kufanya mambo hayo kama sheria na vitu kama hivyo kwenye swala la upelelezi?
Sisi kinachotukwamisha kwenye swala la upelelezi nikizungumzia dunia, ni dunia inavyotuzunguka sisi, yani jamii inayotuzunguka sisi. Kitu ambacho kinatuchelewesha sisi, viongozi wetu wanataka mikono mirefu mbele sana. Ndio maana wanakuwa wanatuchelewesha hata jambo kama hili, lakini wangekuwa wenyewe wanakuwa wanajitolea na sisi tunajitolea kwa moyo mmoja, tunalifanya hili swala, mbona inawezekana. Lakini viongozi nani, ukienda juu anakuzungusha ili mradi tu yeye anataka mkono wake uingie kinywani. Sasa katika sisi hali ya chini sisi hatuna uwezo huo, ndio maana tunachukua vyombo media kama hivi vinakuwa tunahojiwa kama hivi, ndio vinakuwa tunatupeleka taarifa huko majuu, wanakuwa wanakuja kutusaidia. Kwa hiyo mimi mwenyewe naomba kama serikali na ndugu baadhi na sisi wenyewe tukishirikiana ili swala tulichunguze na tumjue mbaya wetu.
Na pengine ametajwa Rehema ambaye ni mtuhumiwa tunaweza tukasema namba moja, ambaye mara ya mwisho ndo alionana naye na akazungumza kwamba alimwachia mtandio kwamba ili baadaye arudi. Rehema unamfahamu?
Nikisema kumfahamu naweza namfahamu kwa kumuona labda mazingira anapokaa, lakini simjue kiundani zaidi Rehema. Na Rehema ni binadamu kama mimi, kwamba yeye mwenyewe ana mapungufu na mimi mwenyewe na mapungufu Rehema. Umeona? Kwa hiyo inawezekana hata Rehema akachukulia pungufu la yule au udhaifu wa yule ndugu yangu, akafanyia kitu kibaya, akamfanyia kitu kizuri, yani hiyo sijui, kutokana na sisi binadamu bwana. Umeona kwamba ubaya muda wote unaweza kumfanyia mwenzako ukiwa tu na jilasi yake, kama umpendi, kama unachukia kitu anachokifanya.
Matukio ya namna haya ili yaweze kupotea Tanzania au kutokomezwa, nini kifanyike?
Kutokana sijafuatilia sana sheria au sijasoma sana, lakini mimi ninachokijua mimi, serikali tu iwe kipaumbele kwa matatizo madogo madogo kama haya kuyatatua,
Usichukulie poa.
wasichukule kabisa poa, maana huyu ni binadamu, binadamu ni bado ni mtoto, alafu alikuwa na mambo malengo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo kama mtu akaja kumkatisha hapa katikati, kamharibia vitu vingi sana yeye mwenyewe alivyokuwa amevipanga.
Na katika sehemu hiyo ambayo ameweza kukutwa mabwawani huko, kuna tukio lingine labda lishawahi kufanyika, kutokea tukio kama hilo?
Tukio la mabwani ambalo mimi nalikumbuka leo kufanyika ni mtu kujinyonga tu, ndio ninavyokumbuka mimi, lakini zeni hapo ndo ikatokea hili basi, kwa sababu mwenyewe ni dereva, kwa hiyo muda wote nakuwa niko road sometime moja hivi, kwa hiyo siwezi kufuatilia sana mambo yanayoendelea sana mtaani mtaani. Unaona, kwa hiyo kama ndio hivi likishatokea kama hili, ndio tunakaa kama hivi, tunajadiliana maelezo madogo madogo, kila mtu anatakiwa ujiwe ili solution ipatikane.
Bana, pole na tukushukuru kwa mchango wako wa mazungumzo, umeweza kuzungumza vyema kabisa.
Haina shida, asanteni sana, ila mimi naiomba serikali yangu iwe kipaumbele kwa jambo kama haya madogo madogo yanayotokea mitaani. Maana ili hata ukisema jambo dogo unakuta sio dogo kwa wao wanaliona dogo, lakini sisi kwa ndugu na marafiki tunaliona kubwa, kutokana tumeishi naye vizuri, ndugu yetu alikuwa hana baya na mtu. Na hata ukienda mtaani pale alipokuwa anapita, anapoishi, hata ukiuliza majirani, nani hana baya kusema ukweli. Mwenye baya tu alompotezea uhai ndo mwenye baya, ndo sisi tunataka tumjue. Serikali tunaiomba, please, tupo chini ya miguu yenu, tusaidiane kwenye hili jambo.
Asante sana.
Haina shida mwisho.
Mtazamaji umeweza kusikia baadhi ya maelezo ya wanafamilia, lakini jamaa na marafiki, namna ambavyo wameguswa na tukio hili la kinyama. Na kwa upande wa familia ameweza kuzungumza namna walivyoguswa marafiki. Unaweza uka comment hapo nini ambacho umeweza serikali ifanye kitu gani kwa ajili ya kutokomeza mauaji ya namna hii. Asante, na hii ni MTV Tanzania. Tunataka kufahamu pale mabwawani pale kuna shughuli gani zinafanyika,
Pale kuna shughuli ya maji taka, wanakuja kumwaga maji taka. Na pale panakuwa na walinzi Suma JKT kwa ajili ya kulinda yale mabwawa. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanakufa sana na tupo kule kwenye yale mabwawa, na serikali ikaamua kuwaweka wale Suma JKT kwa ajili ya kulinda yale mabwawa. Na mpaka sisi kifo cha rafiki yetu tumemkuta kule kwenye mabwawa, inamaanisha wale Suma JKT hamna kazi yoyote wanaoifanya.
na hayo mabwawa yanastahili kuwepo pale kwenye makazi ya watu?
Hapana, haya mabwawa hayastahili kukaa katika makazi ya watu, kwa sababu pale kuna watoto, tuseme kuna shughuli mbalimbali za watu ambazo zinafanyika pale, na yale mabwawa hayana sinyenge, hayana uzio wowote kusema hata mtu au mtoto anakimbia, tuseme katika hali ya kugombana, anaweza kumsukuma akaingia mule. Hamna ni uzio wote, hamna pale,
Na pengine ni wito wako ni upi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kulingana kwamba sehemu hiyo ni sehemu ambayo ni hatarishi sana, free entry, kwa maana sehemu yoyote mtu anaweza kaingia. Nini ambacho pengine ungeweza kuiambia serikali?
kwa sababu ule mradi ni mkubwa na ule ni mradi ni wa serikali, na ule mradi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan natumaini atakuwa na ujua. Ule mradi nilikuwa naomba tu serikali waweke uzio, iwe sinyenge, iwe uzio wa kuta, kwa ajili ya kuwasaidia watu wakazi wa pale wanaowazunguka na yale mabwawa, pamoja na hizi spotlight za usiku, maana yale mabwawa yana spotlight ya usiku, spotlight za usiku kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao na yale mabwawa na kamera pia.
Kwa sababu matukio ni mengi sana.
Kwa sababu matukio ni mengi sana na ufumbuzi wake tunakuwa tupati, inaishia juu juu tu hivi. Tulikuwa tunamuomba Mama Samia ashirikiane na sisi kwa sababu sisi tupo bega kwa bega na familia, mimi ni rafiki yake. Tulikuwa tunaomba serikali au Mama Samia aweze kutusaidia katika hili jambo,
Lisimamiwe vizuri.
lisimamiwe vizuri na ukweli tuujue.
Asante sana.
Asante.